Leo katika Stori Cheche.
Unaambia sometime kwenye utani utani kuna ukweli wake bana, si ndio? Sasa unaambiwa Nassor Saadun pamoja na Feisal Salum walikuwa kwenye treni. Sasa Feisal Salum akafanyiwa kama ka video fulani hivi kakushtukiza, kwa sababu Feisal anatumia simu ya iPhone 16, iPhone 16 ambayo imeshaharibika, yani imeshaweka mstari wa kijani. So Feisal anaitumia hivyo hivyo badala aende akanunue simu mpya, na ukizingatia Feisal analipwa mshahara mkubwa sana. Sasa Nassor Saadun akaamua kufanya hii video na kuamua kwenda kwa Feisal na kumwambia mbona unatumia simu mbovu tena iPhone 16? Fei akaanza kujitetea akaniambia mbona hii simu ni nzima nini na ina crack kabisa na alama ya kijani imepasuka, na Fei anatumia hivyo hivyo. Hebu msikilize huyu hapa Nassor Saadun akimfuata Feisal Salum Abdallah.
Bwana watu wakubwa na mashtaka bwana Fei bwana. Wadau wake wanalalamika kwa simu yake imevunjika. Kwa hiyo mimi naenda kumpelekea mashtaka yake sasa hivi hapa. Bwana mkubwa wewe, na mashtaka yako. Mashabiki zako wanalalamika simu yako hii imekuwaje?
Wanangu wasikilizeni, hii simu imenidondoka bwana wakati naenda zangu huko. Wanifahamu eh? Kwa hiyo narudi zangu Dar es Salaam sasa hivi. Naenda kuibadilisha wanangu, simu yangu, si unajua tena simu yangu nani? Hii imenidondoka mwanangu. Simu mpya hii. Hii mpya hapo. Mnasema hii simu mpya.
Imedondoka toka lini?
Eh? Sina kuja huku mbona mpya hii?
Ina miezi mingi imedondoka.
Mbona hii mpya hii? Chuma kipya hichi mwanangu. Kimedondoka. Kimedondoka hivi. Pa! Mimi contact na huyu sitaki. Mimi nakwambia mapema contact na huyu bwana sitaki.
Mimi nimekuja na zangu. Mimi sikuja.
Sasa wewe kuja zangu basi msimtie katika video zenu. Wewe simu yangu juu ya mambovu. Asubiri, he. Wewe simu yangu juu ya mambovu.
Mimi sijui.
Hujui kanianguka.
Mimi sijui.
Wewe hujui kama simu yangu imeanguka.
Mimi nimepita pita kwenye mitandao nimeona.
Mitandao gani?
Kweli.
Kwanza tangu nikaja huku.
Tangu lini kuja huku?
Eh.
Wewe unafanya nini huku?
Eh?
Wewe unafanya nini huku?
Mimi naongea na mtu. Wewe unataka nini? Kaniita boss.
Mwite kiongozi.
Eh.
Lakini si chako ni ya kule.
Sasa ndo nimeitwa naongea na mtu, sio shida yako nini?
Huko hakukuhusu lakini. Hapo sawa.
Manager, umeona?
Umepromise mpaka Jumatatu.
Hapa. Simu yangu, hii simu yangu mimi mpya hii mpya huo simu.
Mimi najua hizo habari za simu naelewa.
Umeona hii mpya hapo? Kwa sababu gani unajua hii simu? Hii simu imenianguka wewe mwenyewe si kama hujui. Ndio kwanza nimekwambia leo kama imebomoka hii.
Mimi sijui, wallahi sijui.
Ah. 16 hiyo.
Kwa hiyo tunapata kama hii.
Wewe ndio kujifanya chale sasa hiyo, watoto ndio hujui hizo. Hivi simu yangu unataka leo ione?
Mimi nimeuliza tu.
Ah, hii simu unataka leo ione?
Nimeiona lakini kwa sijui kama 16.
Wewe hujui kama 16?
Nilikuwa sijui.
Wewe si una simu kama hii? Yaani wewe ndio kujifanya hivyo huyu, eh? Yaani huyu kajifanya tunafanana, anataka aonekane naye tumia 16.
Na tumia 16 ndio mimi nishamsoma.
Aya wewe.
Soma kaniambia kule, kaniambia twende twende nikaonyeshe watu.
Sio mama, mimi contact zako kwanza sizitaki, wewe ondoka. Sitaki tena contact zako.
Mama, hebu niache nisome naye kaza kazi.
Sema naye nini?
Ah.
Wewe nenda.
Ah.
Wewe umeenda kumchukua huyu kwa sababu umeenda kumchukua kule.
Sijamchukua.
Kwa sababu contact zenu nini?